Majina naitwa Brenda Betty Kiema. Ninafanya katika Chuo Kikuu cha Tangaza na mimi ndiye nimesimamia walemavu hapa katika hiki Chuo Kikuu cha Tangaza. Na hii ofisi tulifungua mwaka wa 2019 ndio tulifungua nafasi yetu kwa ajili ya walemavu hapa Tangaza, na kufikia wakati huu tuko na 28. Hapa katika Chuo Kikuu cha Tangaza, baada ya kugundua ya kwamba walemavu wengi hawajapata nafasi ya kuingia katika vyuo vikuu, tuliamua kutayarisha mazingira yetu ili wanafunzi walemavu wa aina yoyote waweze kujiunga na masomo ya juu. Na jambo la kwanza kile tulifanya, tulihakikisha kwamba kila jumba liko Tangaza, mwanafunzi yoyote awe kipofu ama ana maumbile ambayo anatumia crutches aweze kuweza kuingia na kuwa katika darasa. Sasa tulikuwa na mafunzo kwa ajili ya walimu ambao wanafunza madarasa tofauti tofauti ambayo walemavu wako ndani, na moja ni counseling psychology, wale waliingia katika journalism, wale wameingia katika education. Hao wote tulihakikisha hao walimu walio katika hizo sehemu wamefunzwa jinsi ya kufunza hawa wanafunzi, na pia wanafunzi ambao sio walemavu, hao pia tulikuwa na vipindi na wao kuwaeleza jinsi ambayo wanaweza kuchanganyika na walemavu. And then walemavu wenyewe pia wao tukawaambia wakiwa hapa wasijisikie ni kama wako hapa kwa sababu ya kuhurumiwa, ni haki yao kuwa mahali hapa. Na kwa hiyo hali wengi walipata ile kwa kimombo tunasema self esteem ambayo imewasaidia kufikia pale wamefika. Tumeweza kidogo kidogo wameweza kuhitimu na kujiunga na makazi kwa hali tofauti tofauti. Na kwa hilo ninaweza kusema tumesaidia wengi ili kuondokea umaskini kulingana na SDG ya kwanza.
Na je, una mfano wowote wa mwanafunzi mwenye ulemavu ambaye alipitia mikononi mwenu hapa chuoni na sasa amepata mafanikio yoyote?
Ndiyo, tuko na anaitwa Agnes Kamatha, alipitia hapa akasoma na kwa wakati huu ameajiriwa ni serikali. Hilo lilikuwa jambo la kutufurahisha sana. Tuko na Roslyn ambaye pia ameajiriwa ni serikali, hajaajiriwa ni serikali but ameajiriwa ni bank. Tuko na Nyambura ambaye ameajiriwa na Safaricom. Na wengine walipomaliza degree yao ya kwanza waliamua kuendelea na ya pili. Wale walimaliza diploma waliamua kujiunga na degree. Kwa hivyo tuko na wengi ambao waliamua kusonga mbele na masomo kwa sababu wao wenyewe wanasema Tangaza ni mahali pazuri ambapo walemavu wanasikia wamependwa na wamepewa nafasi ya kusoma na wanasaidiwa katika hiyo hali ya kusoma, na wameamua watasoma mpaka wafikie masters. Kama sisi hapa Tangaza tumeamua kusherekea hii siku ya walemavu ulimwenguni, siku ya Jumamosi, na tuliamua hatutaongelea shida zetu, tunaongelea mafanikio, tunaongelea kile tunaweza kufanya, na walemavu wenyewe wameamua kuwa wao ndio wataeleza ulimwengu kile ambacho wanafaa kufanyiwa ili waweze kufanikiwa na waweze kuishi kama wale watu wengine. Kwa mfano, wakipewa nafasi ya uajiri, hao watu hawatakuwa maskini. Wakipewa elimu watajua kujitengenezea makazi, ile tunaita entrepreneur skills. Katika society yetu wakipewa nafasi ya kuanzisha hata kazi zao ndogo ndogo, hawatakuwa na hiyo umaskini, na tutakuwa tumeweza kabisa kabisa kushughulikia jambo la umaskini. Na walemavu wao wenyewe, vile nimesema, wanajua kile wanahitaji. Sasa policies ambazo ziko za serikali, za United Nations na za mashirika yote yale wanasaidia walemavu, ni wao wenyewe wanafaa kuweka juhudi kuhakikisha zinafuatwa, na hivyo ndivyo walemavu wataweza kusaidika.
Na labda je, wewe binafsi uliwezaje kukabili changamoto wanazokumbana nazo watu wenye ulemavu hadi ukafikia mafanikio hayo uliyo nayo kwa sasa hivi?
Mimi kama Brenda nilisaidiwa kwa sababu nilizaliwa kijiji kidogo huko Kitui, na hakika sikuwa na tumaini la kufika pale nimefika. Lakini kupitia padri mmoja anaitwa Francesco Pieli, alinishika mkono kunipeleka shule, akahakikisha nimefikia katika level ya masters. Na hivyo ndivyo niliagana na umaskini, kwa sababu niliweza kujua haki zangu kama mlemavu, niliweza kuajiriwa, sio katika hali ya huruma, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nimehitimu kuweza kufanya kazi ambazo hata yule si mlemavu anaweza kuzifanya. Na pia nikajua kupigana na dhulma za umaskini, kwa sababu hapa nje mtu akiona mlemavu anafikiri huyo mlemavu ni maskini na anafaa kusaidiwa. So mimi kama Brenda, baada ya kusomeshwa, niliweza kugundua haya yote na nikaweza kupigana nayo, na kwa sasa hivi siwezi sema Brenda ni maskini. Hapana. Brenda ni mtu ambaye anajua kujitetea, na nimekuwa ninatetea walemavu sana sana waweze kujiunga na vyuo vikuu. Hiyo ndio imekuwa ile wazungu wanaita my niche, na nina uhakika hata hii PhD ninafanya itaweza kusaidia hata mashirika tofauti tofauti kuelewa ni kwa nini walemavu wengi hawaingii katika vyuo vikuu, na nitakuwa pia nitapeana zile tunaita recommendations na action plan ambazo zinafaa kuwekwa katika mikakati yao kuwezesha walemavu kufikia pale wanatakiwa kuwa kama mimi. Kama sisi Tangaza tunafanya kazi na mashirika tofauti tofauti, tukianza na Cheshire Disability Services Kenya, tuko na Liliana Foundation ambayo iko Uholanzi, that's Netherlands, na serikali National Council for Persons with Disability. Tumeamua kufanya kazi pamoja ili kuweza kuaddress ili jambo la walemavu kutokuwa katika elimu, kwa sababu masomo ndio inasaidia mtu kwanza kuelewa hali yake na kuelewa jinsi ambayo anaweza toka katika hiyo hali. Hivyo ndivyo tunafanya kazi, na hakuna wakati wowote tunasonga bila kujadiliana. Vyuo vikuu kadhaa pia tunafanya kazi pamoja. Kama hii Jumamosi hapa Tangaza tutakuwa na vyuo vikuu kadhaa ambavyo vitahudhuria, tunaita Ability Celebration Festival, tukuje kusherekea kile kufikia wakati huu tumeweza kufaulu. Na katika hilo jambo tutaendelea kufanya kazi pamoja.
Yeah. Labda una chochote cha kuongezea?
Kile ninaweza kusema ni kwamba walemavu sio maskini wakiwa katika mazingira ambayo wao wenyewe wanaweza kuishi bila kuhitaji kusaidiwa. Na Shirika lolote ambalo linasaidia walemavu wanafaa kuhakikisha zile approach wako nazo ni za kuempower ama kuenable hawa walemavu kuweza kujigundua. Kwa kizungu tunasema kujidiscover, vile wanaweza kushughulikia hili jambo ambalo limewaweka kwa umaskini na kutoka kwa huo umaskini. Na hilo litakuwa jambo la maana sana. Na pia yale mashirika ambayo wanasema wana champion disability inclusion wahakikishe walemavu wanapata elimu, wanaajiriwa na wanaweza wao wenyewe kujiajiri. Hivi tu peke yake ndio itaweza kuaddress SDG kadhaa. Sana sana SDG 4 na SDG 1, SDG 4 na SDG 10. Hivyo ndio tutaweza kutoka katika umaskini, tupate elimu na tuweze kuishi vile watu wengine wanaishi katika huu ulimwengu bila walemavu kuonekana wakiwa maskini, kwa sababu mara nyingi wanaitwa maskini.